Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa katika Kristo, leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Andrea Mtume. Mtakatifu Andrea alikuwa ni mtume wa kwanza kabisa kuitwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kwa sababu ya upendo na kutaka watu wote wakombolewe, hakuona fahari kuitwa peke yake, akaenda naye kumwita kaka yake Peter, yani Petro. Na baadaye tunaona Petro ndiyo mkubwa wa kanisa na alikuwa maarufu sana nchini Roma. Wakati huo Andrea akawa maarufu sana Ugiriki, mjini Konstantinopo. Hivyo tunaalikwa nasi kuwapeleka wengine kwa Kristo. Wapendwa, katika misa hii tuendelee kumwombea pumziko la amani Askofu Kalolo Msakila, Padre John Sungula, Padre Albert Ntwenya. Lakini pia tuendelee kuombea marehemu masista wote wa shirika la MMMMA. Kwa ajili ya marehemu hawa, raha ya milele uwape e Bwana. Wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana. Wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni, duniani kwa watu aliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu na kutukuza. Mungu Baba, e Bwana Yesu Kristo, Mwana pekee, e Bwana Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, mwenye kuondoa dhambi, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, Utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu. Tuombe. E Bwana mtukufu, tunakusihi kwa unyenyekevu ili Mtakatifu Andrea mtume aliyekuwa mhubiri na kiongozi wa kanisa lako awe karibu nawe mwombezi wetu daima, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 aya ya 9 mpaka ya 18. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hata tahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopokelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama ninyi miguu yao wahubirio habari mema. Lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: sauti yao imeenea duniani mote. Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Kiitikio. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Kiitikio. Shangilio.
Asema, nifuateni, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao, wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita, mara wakaziacha, mara wakakiacha chombo cha baba yao, wakamfuata. Neno la Bwana.
Leo Mama Kanisa anaadhimisha misa hii kwa sikukuu ya Mtakatifu Andrea Mtume. Ndugu zanguni, baadhi ya Injili zinaandika kwamba ni Mtakatifu Andrea aliyekuwa mwanafunzi wa Yohane Mbatizaji. Wakati Yohane anahubiri Injili, basi habari za Bwana wetu Yesu Kristo zikawa zimesikika, zinavuma sana, zikamfikia huyu Mtakatifu Andrea Mtume. Huyu Mtakatifu Andrea Mtume alimfuata Bwana wetu Yesu Kristo, akamuuliza, unakaa wapi? Akamwambia, njoni nanyi mtaona. Na hivi Andrea Mtume baada ya kumuona Bwana wetu Yesu Kristo akarudi akamwita ndugu yake Petro kwamba tumemuona Masihi, yani Mwokozi. Basi naye Petro akaenda, akawa na shauku ya kwenda kumtazama huyo Mwokozi wa ulimwengu. Na baada ya kufika huko, wote wakawa tayari ni mitume, wakaitwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaambiwa ni kati ya mitume ambao walijaa neema, kwa sababu kwanza alikuwa mwanafunzi wa Yohane akitangaza ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajua wazi Yohane Mbatizaji ndiye aliyekuwa mtangulizi wa Bwana wetu Yesu Kristo akiandaa njia yake. Hivyo mmojawapo ya wanafunzi wake alikuwa ni Andrea Mtume. Na baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kufika, tayari tunaona tena anateuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo kuwa mtume. Ndugu zanguni, kuna jambo la kujifunza katika maisha ya Mtakatifu Andrea. Yeye amempeleka Petro kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya kumpeleka Petro, tunaona Petro anakuwa kiongozi mkubwa. Leo ndiyo kiongozi wa kanisa, ni kiongozi wa mitume, na kanisa likajengwa juu yake. Lakini sifa zote hizi za Mtume Petro zimekuja baada ya kupelekwa na Andrea kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo na kila mmoja katika ubatizo wetu anaweza kuwa ni Andrea.
Kumpeleka mwenzake kwa Bwana wetu Yesu Kristo ili wote tupate wokovu. Lakini kuna pia kitu cha kujifunza katika injili yetu ya leo. Bwana wetu Yesu Kristo wakati akipita kando ya mto Galilaya, kando ya bahari ya Galilaya, tunaona anawakuta Andrea na Petro ndugu yake. Anawaambia nifuateni. Wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Tutafakari hili neno, wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Na hili limejitokeza hata kwa watoto wa Zebedayo, kwa baada ya kuwakuta nao akawaambia nifuateni, nao wakaziacha nyavu zao na vyombo vyao wakamfuata. Wapendwa, nasi kila mmoja wetu anazo nyavu zake ambazo Bwana wetu Yesu Kristo anamtaka aziache hizo nyavu. Kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo asingeendelea kuwaita na huku wakihudumia vyombo vyao? Aliona ni wazi kama wakiwa mitume wangu na wanaendelea na hizi nyavu, kuna wakati injili yangu haitatangazwa vyema. Lazima kwanza waachane na nyavu ili wawe na lengo moja la kutangaza injili ya Kristo. Hivyo nasi kama wabatizwa, zipo nyavu zetu, kila mmoja na nyavu yake. Kila mmoja ana nyavu yake ambayo lazima aiache ili awe mfuasi halali wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kila mmoja. Mwingine unakuta lazima aache kwanza uongo ili awe mwaminifu kwa Mungu. Mwingine lazima kwanza aache ushirikina, ndo nyavu yake. Mwingine lazima aache ulevi, hiyo ndio nyavu yake. Mwingine lazima aache uasherati, hiyo ni nyavu. Kumbe kila mmoja ana nyavu anayotakiwa kuiacha ili awe mfuasi mwema wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie ili kwa vipaji hivi tunavyokutolea katika sikukuu ya Mtakatifu Andrea tukupendeze kwa matoleo yetu na tuuishwe kwa kuwa umeyapokea kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe mchungaji wa milele, uliachi kundi lako, bali walilinda na kulitunza siku zote kwa njia ya mitume wenye heri, lipate kuongozwa na mawakili wale wale wa mwanao uliowaweka kulisimamia kama wachungaji. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wako, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho: Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaubariki na akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Mwokozi wa ulimwengu, tuokoe.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wa mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstahili Damiani Kiaruzi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyoambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Tuombe. E Bwana, utuimarishe kwa kushiriki sakramenti yako. Kwa mfano wa Mtakatifu Andrea Mtume, sisi tunaochukua mateso ya Kristo tustahili kuishi pamoja naye katika utukufu, anayeishi na kutawala milele na milele. Kwa kutumia utendaji wa wanadamu kamilisha daima, unapendeleza kazi kubwa ya kuumba. Wewe ni mwanzo na mwisho, nchi na vyote vijazavyo ndani yako, dunia na wote wakaao ndani yake. Tunakushukuru kwa mema mengi unayojalia parokia yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadri wetu pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadri. Endelea kudumisha umoja na mshikamano kati yetu, upendo na ukarimu viwe nguzo yetu. Utusaidie ili tuweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Neno lako linasema, lolote muombalo kwa jina langu nitawapeni. Nasi tukiongozwa na neno lako, tunakuomba kwa unyenyekevu, utupe nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata mapato halali kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadre wetu. Kwa maongozi ya Roho wako Mtakatifu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, tunakuomba umbariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia yake, wala Roho wako Mtakatifu asiondoke katika malango yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na sasa na siku zote.
Bwana awe nanyi. Mungu aliyewajalia ninyi kusimama imara juu ya misingi ya mitume, Awe radhi kuwabariki kwa maombezi na mastahili ya Mtume Mtakatifu Andrea. Yeye aliyewajalia ninyi mafundisho na mifano ya mitume, awafanye mashahidi wa ukweli kwa watu wote chini ya ulinzi wao. Kwa maombezi ya mitume mjaliwe kuufikia urithi wa makao ya milele, ninyi mliothibitika katika imani kwa njia ya mafundisho yao. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na